بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika sharh shurutu salati wa arkaniha wa wajibatiha, na tunaangalia katika mambo ya nawaqidul wudhu, yani mambo ambayo yanatengua udhu. Mtu akawa na udhu wake akiyafanya mambo hayo, akitokezea mambo hayo kwake yeye yanatenguka. Na jana tuliangalia jambo la saba, na tukasema taghsil mayit, tukasema ikhtilafu ulama. Na leo tunaangalia jambo la mwisho la nane, maana tumesema mambo wanaofungu kama alivyosema Sheikh Muhammad bin Wahhabi, nawaqidhul wudhu thamania, akasema ni kutengua udhu ni mambo manane. Na leo tunaangalia la nane, leo tukiwa katika siku ya Alhamis mwezi 18, mwezi 18 katika mwezi wa Ramadhan almuwafiq wa 28 shahri hadha yusamma hadha shahr muaraf العربية. Tunaendelea darsa yetu katika darsa leo ya nane, anasema athamin qawluhu, ya nane ni kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliposema ya nane ridda, ridda wa huwa alladhi azahu Ibn Qudama. Na hii ridda maana yake ni ridda anil Islam, maana yake kurtadi kutoka katika Uislamu, maana kutoka katika Uislamu kaingia katika ukafiri. Tukasema adhana Allahu min dhalika, na Allah atukinge na hayo, atukinge na hilo jambo la kurtadi, mtu akatoka katika Uislamu akarudi katika ukafiri. Adhana Allahu min dhalika, Allah atukinge na hilo. Anasema hadha alladhi dhakarahu Sheikh, haya ambayo Sheikh ametaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, min intiqadhi alwudhu'i biriddati, kutokana na kwamba kutenguka udhu kwa sababu ya kurtadi. Huwa alladhi azzahu Ibn Qudama fi al-Mughni, ndio yale yale ambayo ameandika Ibn Qudama katika Mughni juzu ya kwanza ukurasa 238, ila madhhab al-Imam Ahmad, kuelekeza kwa madhhab ya Imam Ahmad kwamba yeye ndio aliyosema hivyo kwamba mtu akirtadi basi udhu wake unatenguka. Waazza ila al-immati thalatha al-baqin, na akaandika maelezo vile vile kwenda kwa wanazuoni watatu waliobakia, viongozi wa dini watatu waliobakia, kina Imam Shafi, Imam Maliki pamoja na Imam Abu Hanifa. Ndo kayaandika kuelekeza kwa wao albaqina thalatha albaqina, watatu waliobaki wale, alqaulu biadmi alintiqadhi, kaandika kauli kwamba kauli za wao kwamba kukosekana kutenguka udhu, yani kwamba mtu akirtadi udhu wake hautenguki. Kauli za wao hizo kaziandika, kaiandika Ibn Qudama katika Mughni kule kauli ya Imam Ahmad, kaiandika kauli hii na ndio madhhabu ya Imam Ahmad kwamba mtu anartadi. Vile vile akaandika maneno ya aimatu thalatha albaqiya, maimamu watatu waliobakia ambao tunawafahamu maimamu wanne wa madhhab, na Imam Maliki, Imam Abu Hanifa pamoja na Imam Shafi'i rahimahumullah. Wao ameandika kwamba kaulu biadimi al-intiqadhi, kwamba wao kauli zao wanasema hautenguki udhu, mtu akirtadi udhu wake hautenguki. Fa idha tawadha shakhs, atapotawadha mtu atatia udhu, udhuahu wartadda, na akartadi anil islam, na akartadi akatoka katika Uislamu manake, thumma aada ilaihi, kisha akarudi katika Uislamu, kabla an yuhsala minhu naqidhu lilwudhu'i, kabla ya kupatikana jambo lolote linalotengua udhu, ambao jambo ambalo lenyewe ghaira ridda, sio la kurtadi, lakini fahuwa baqin ala wudhuihi ala alqawli thani, basi yeye atabakia na udhu wake kwa kauli ya pili ya hawa wanazuoni watatu ambao kaiandika Ibn Qudama katika Mughni, kwamba wao wanasema idha tawadha shakhsu, atapotia udhu mtu, wartadda anil islam, na akartadi akatoka katika Uislamu akarudi katika ukafiri, thumma kisha baada ya kurtadi ada ilaihi, akarudia katika Uislamu tena, kabla an yuhsala minhu, kabla ya kupatikana kwa mtu huyu naqidhu lilwudhui, cha kutengua udhu ambacho ghaira ridda, sio cha kurtadi, lakini mengine tuliyoyataja yale masaba yaliyobakia yale. Basi anasema Fahuwa baqin ala wudhuihi, basi yeye atabakia na udhu wake, ala alqauli thani, kwa kauli hii ya pili. La yalzamuhu i'adatu alwudhui, hautamlazimu yeye kurudi kutia udhu. Watalzamuhu i'adatu alwudhui ala alqauli alawwal, lakini mtu huyu itamlazimu yeye kurudia udhu kwa kauli ile ya mwanzo. Walladhi dhakarahu shekhe fi ikhtiyati wa khuruji min alkhilafi, na ambayo shekhe haitaja hapa kujitoa mashaka kwamba hii mtu anatenguka na udhu na kutoka vile vile min alkhilaf, kutoka katika khilafu, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha mambo ambayo wewe yanakutia mashaka kuyafanya kwake, uyaendee mambo ambayo wewe kuyafanya hayana mashaka. Kwa hiyo shekhe akachukua hivyo akasema mtu anartadi, mtu akirtadi udhu wake utatenguka kwa kujitoa mashaka kwa kauli hii hapo. Kwa hiyo kaona mtu kashatoka katika Uislamu, na sharti ya kwanza mtu tulilohitaji ya kwanza inatungua udhu mtu khuruj mina kinachotoka katika njia mbili, alafu tukaja tukahitaji nyingine, ndio tukahitaji hii kutoka katika Uislamu ya mwisho ya nane, kwamba mtu akiwa katika Uislamu maana yake anakuwa si Muislamu tena, anakuwa kafiri. Kwa hiyo akiwa kafiri anabaki vipi na udhu wake? Naye anakuwa najis. Kwa hiyo shekhe yeye akaichukua kauli hii ya Imamu Ahmad aliyosema kwamba mtu akirtadi anatoka katika anatengukwa na udhu, na kaichukua hii kauli kwa sababu ikhtiyata, kujitoa mashaka tu, wa khuruji min alkhilaf, na kujitoa katika khilafu, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha yanakutia mashaka kuyaendea mambo ambayo hakutii mashaka, yana dalili ziko wazi, maana yake dalili zake ziko wazi. Na mtu akirtadi kiwa kafiri, maana yake hayuko katika Uislamu, na mtu kama hayuko katika Uislamu hana tena udhu, atakuwa na udhu vipi? Lakini kauli hii ya pili ndio anasema, ya kwanza hiyo kauli ya pili, maimamu watatu hao wanasema udhu wake atabaki kama hakufanya jambo jingine zaidi ya ridda la kumtengua udhu katika pale aliportadi, basi atabaki na udhu wake. Hadha sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Na hii tumemaliza na waqti wudhui thamania. Hapa tutakuja kurudi baada ya bakia tu, tutarudi katika bakia tu shurutu salat, sharti za zilizobakia zile za sala, baada ya kutaja hizi insha Allah, idha hayana Allah, wakati mwingine biidhnillahi tabaraka taala. Assalamu alaikum warahmatullahi.